Naitwa Natasha Mohamed, mkurugenzi na mwanzilishi wa Prisoners Aid Organization, PAO, Peleka Tabasamu Gerezani.
Victoria ni mwanafunzi kutoka chuo cha Kampala International University, Dar es Salaam, Tanzania. Anafanya jitihada kusaidia wafungwa waliopo magerezani. Yeye na wanafunzi wenzake wanakusanya misaada kutoka kwa wanafunzi na wafanyakazi kwa ajili ya wafungwa waliopo magerezani.
Nakumbuka nilikuwa namsindikiza rafiki yangu hospitali, nikamwambia, you know what, mimi naenda Segerea sasa hivi. Kufanya nini? Nikamwambia naenda kufuatilia process nzima za kupeleka sadaka gerezani. Nikaenda gerezani, nilipofika kwa wafungwa pale nikuta wafungwa wanawake gerezani. Nikawasalimia, hawakureply, wengine wa mama wale wafungwa ndo wakaitikia. Lakini kitendo cha kusema mimi ni mwanafunzi tunakuja kutoa sadaka yetu, wale wafungwa ujambo, nikagundua hao kumbe hawa watu wanahitaji msaada wetu.
Gereza sio sehemu ya mtu maalum, mtu yoyote siku moja anaweza kuwa mahabusu au mfungwa. Nashat anaamini waliopo magerezani wanahitaji vitu mbalimbali kutoka kwa jamii. Kampeni ya kuchangia wafungwa magerezani inaanza madarasani katika chuo kikuu na elimu kuhusu yanaendelea magerezani.
Tunatoa msaada kwa lengo la tunafundisha elimu ya ujasiriamali ili mfungwa akitoka gerezani aelewe kwamba okay, nishajifunza kuwa mshonaji gerezani. Hii elimu ya ujasiriamali itamwezesha yeye aelewe namna ya kwenda kuapply ujasiriamali wake. Tunatoa wanasheria ambao tunawalipa sisi na wao wanaenda kuwatetea wafungwa magerezani. Lakini kitu kingine, object nyingine, tunatoa ethical aid ambazo kuna wafungwa ambao labda ni waathirika wa HIV ama ni wagonjwa wa kansa, ni wagonjwa wa kisukari, hawana uwezo wa kuafford hayo madawa, ama ni wagonjwa wa kawaida, ama ni mjamzito anataka kujifungua, ana pesa kwenda kujifungua. Tunafanya vitu kama hivyo. Lakini tunatoa kitu kingine tuna entrepreneurship kwa wafungwa wale ambao wanakaribia kutoka magerezani. Unakuta mfungwa muda wake umeisha, inabidi atoke gerezani. Sasa kuna mfungwa mwingine akitoka gerezani hana cha kufanya, anaona bora niende niibe tena nipate sehemu ya kuishi.
Nashat amejizolea sifa mbalimbali kwa walimu na hata marafiki wa karibu kwa namna moyo wake wa kujitolea kusaidia wafungwa.
Tumepokea vizuri na kama mlezi nimefurahi sana kwa sababu tulikuwa tunashirikiana naye tangia alivyoanzisha kama kikundi cha Peleka Tabasamu Gerezani. Kwa hiyo alikuwa anakuja mara kwa mara kuomba msaada, sometimes wa magari, sometimes wa vitu, contribution kutoka kwa wafanyakazi, kutoka kwa wanafunzi. Tulikuwa tunampa huo msaada.
Nashat maarufu Victoria ana ndoto za kuyafikia magereza mengi nchini Tanzania.
Wanawake, watoto, wazee, haibagui mfungwa wa aina yoyote.
Kuanzishwa kwa taasisi yake ya PAO kutaifanya kampeni yake kuwafikia wafungwa zaidi ya 15,000 nchini Tanzania, wakiwemo wafungwa watoto katika jela na mahabusu nchini humo.
Sawa? Inalenga la kutoa misaada ya muhimu.